Kwa siku ya pili, msafara wa wanamuziki wanaopigia upatu muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeendeleza kampeni za shukrani katika kaunti ya Kiambu. Wanamuziki hao wamesifia hatua ya kinara wa Azimio Raila Odinga kumteua Martha Karua kuwa mgombea mwenza wake na kusema ameonyesha mwelekeo kuhusu suala la uwakilishi wa jinsia. Steve Shitera alikuwa Kiambu na hii hapa taarifa yake.
Wanamuziki Ben Githae, Samidoh, Joyce wa Mama, Regina Muthoga, Sir James Chege wa Wili, Kigia wa Esther, Wangare wa Kabera wakiporomosha vibao katika kaunti ya Kiambu. Wanamuziki hawa wakiungana na wakazi wa eneo hili kusema asante.
Unaona wafuasi venye tumetokea tukigojea msafara ya baba, na tunashukuru sana venye aliamua kuchukua Martha Karua akiwa deputy wake.
Na watu wamefurahia kwa sababu ya kuona kwamba sisi wasanii tumeamua kwamba uongozi bora utapatikana kwa baba na Martha Wangari Karua. Kwa hivyo stop zote ambazo tumetembea leo, tumefanya mziki, tumezungumza na wananchi, hata waliokuwa na misimamo mingine wameona ni vyema wachague baba na Martha, kwa sababu kama tunavyosema sisi tunaona mikononi mwa baba na Martha tuko safe.
Msafara huo ulianzia eneo la Ruiru, Juja, Gatundu, Kamwangi, Mang'u, Gatukuyu na Witeithie. Wakazi wa Mlimani wakishabikia uwezekano wa kina mama kuwepo katika meza ya maamuzi ya kitaifa na kusema kuwa muungano wa Azimio umewapandisha hadhi wanawake. Wakazi wakiwa na matumaini kuwa hatimaye Kenya itajiunga na mataifa yaliyopiga hatua katika masuala ya jinsia.
Tena tumeona Kenya hata inaweza ongozwa na mama. Karua amejiprove sasa. Hiyo ni asset kubwa sana kwa East Africa hadi. Huyo mama akisimama hivyo, asimame hivyo kabisa. Hadi wamama watakuwa mbele.
Msafara wa Azimio utaendeleza kampeni hizo hapo kesho katika kaunti ya Kiambu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Gatundu, kaunti ya Kiambu.